Bwana Michael Jackson, swala la Awesu Awesu limekaaje?
KMC na Simba wamekaa meza moja na wameshakubaliana, wameshamalizana.
Wamemalizana, lakini swala lilikuwa na mvutano mwingi sana hili.
Ya mvutano unajua ni kwamba wakati Awesu Awesu anafanya hii transfer kutoka KMC kwenda Simba, mambo yalikuwa ni mengi. Kumbuka Simba walionyesha nia ya kumtaka Awesu Awesu na KMC wakatoa ofa yao kwamba ili huyu mchezaji aweze kuondoka, sisi tunachokihitaji ni shilingi milioni 70, lakini Simba wakawa wako tayari kutoa milioni 60.
Awesu. Sawa.
Lakini baada ya Simba kuwa tayari kutoa milioni 60, KMC waligoma, wakasema sisi tunachohitaji ni milioni 70.
Milioni 70.
Lakini kwa nini waling'ang'ania 70? Kumbuka Awesu Awesu pia alikuwa anahitajiwa na klabu kama ya Yanga, lakini Azam pia alitajwa ndani.
Na klabu nyingi, Yanga, nasikia Azamu wakisemwa hapo.
Ya alitajwa. Kwa hiyo dau liliongezeka kwa namna hiyo. Lakini baada ya pale, kwa sababu mchezaji mwenyewe alionyesha nia ya kutaka kwenda kucheza Simba, aliforce kwenda ikiwa huku mambo yalikuwa hajakaa sawa.
Hajakaa sawa.
Sasa baada ya kwenda sasa ndio tukaona Awesu Awesu katambulishwa, na kama unakumbuka kwenye Simba Day Awesu Awesu alicheza. Umeelewa eh? Lakini kwenye mechi ya Ngao ya Jamii hakuweza kumtumia kwa sababu zile sheria za usajili zilikuwa hazijakamilika.
Usajili haujakamilika.
Kwa sababu mtu anayetakiwa kutoa release letter ni KMC. Umeelewa? Na kumbuka mechi ya Ngao ya Jamii sio bonanza kama ilivyokuwa Simba Day ama Yanga Day. Ile ni mechi ambayo inatambulika kabisa na TFF.
Ya TFF.
Kwa hiyo wasingeweza kumtumia kwa sababu hana vile vigezo. Sasa zikiwa ni saa chache kabla ya dirisha kufungwa jana, kwa habari ambazo ni rasmi kabisa, Simba na KMC walikubaliana. Na sasa walipokubaliana kiwango kilienda kubadilika kutoka milioni 70 mpaka milioni 200.
Bana, milioni 200.
Kibunda cha maana. Ukimsikiliza mwanasheria wa klabu ya KMC, huyu anaitwa ni Saidi Abdalla. Amesema kwamba ukiachana na wachezaji wa ndani wanaolipwa ghali, wa kwanza ni Faisal wa Azam, lakini wa pili ni Awesu Awesu.
Faisal Salum.
Manake kwa tafsiri hiyo, manake Simba wametoa kibunda kweli kweli.
Kwamba Simba wamepandisha thamani ya mchezaji, lakini thamani ya mchezaji imepanda ndani ya wiki moja tu hii, ndugu yangu.
Of course. Yeah,
Kuna mchezo unachezeka hapo kutoka milioni 70 mpaka milioni 200 baada ya kuwa zimebakia saa chache kufungwa kwa dirisha.
hakuna mchezo unaochezeka kwa sababu gani? Ukisikiliza mwanasheria wa KMC anasema hiyo iliyoongezeka ni hela ambayo ilikuwa ni kama adhabu ama fidia, kwa sababu mchezaji, kwa sababu bado alikuwa ni mali ya KMC. Kumbuka juzi ni Simba, kwa sababu iko hivi, juzi kamati ya hadhi ya sheria ya wachezaji na nidhamu ilikaa ya TFF wakapitia kesi ya Awesu Awesu.
Anayepigwa adhabu ni nani?
Kumbuka alikuwa anapitia kesi nyingi, kwa mfano kuna Alama Kilawi na nyingine nyingi, lakini Awesu Awesu walivyoipitia wakadhibitisha, wakasema kwamba Awesu Awesu ni mali halali ya KMC.
Ni mali ya KMC.
Kwa hiyo ilivyotoka vile na KMC, kwa hiyo ilivyotoka namna ile, mchezaji mwenyewe ameshafanya interest ya kwenda Simba.
Anayetaka akakae mezani na KMC.
Kwa hiyo ikabidi Simba wakae na KMC ili waweze kufanya nini? Kumchukua. Kwa hiyo Simba sasa kile kibunda kikapanda kutoka milioni 70 mpaka 200.
Milioni 200.
Na masharti yalikuwa ni hivi kwamba tokea ile jana walikuwa Simba waweke mzigo benki, ukishasoma ndio wanatoa ile release letter. Kumbuka leo saa 6 ndio dirisha linafungwa.
Dirisha linafungwa.
Kwa hiyo kutokea jana saa 8 makubaliano yaliyofanyika, leo saa 8 ndio walikuwa wanategemea baada ya masaa 24 ile hela walioweka mle ndani itakuwa imeshamachua, wataiona, ndio KMC wanatoa ile barua ya kumrelease.
Zimebakia saa chache kabla ya dirisha kufungwa.
Yeah.
Ikiwa Simba hawajatoa kibunda, athari itakwenda kumkumba mchezaji ni ipi?
Sio athari, kwa sababu kama mpunga hutoingia, mchezaji anarudi kucheza KMC kwa sababu ni mali yao.
Lakini katika mitandao ya kijamii amesema mimi siwezi kurudi KMC.
Sasa sheria waga, tunapoangalia sheria hatutumii utashi wa hisia, tunaangalia sheria ikoje. Umeelewa? Kwa sababu TFF wameshathibitisha wakasema Awesu Awesu ni mali ya KMC, anayemtaka aende KMC waongee, wakubaliane, mambo yafanyike.
Ni mali ya KMC.
Simba wameenda wamekubaliana kiasi cha pesa ambacho walikuwa na kihitaji, na Simba wametoa ahadi wakasema kufikia leo mchana kwamba watakuwa wameshaweka hicho kibunda, na KMC wakaweka ngumu wakasema Sisi tutakavyoona hiyo hela ndio tutakayotoa barua ya kumrelease kwenda Simba, na hawana shida.
Barua.
Kwa hiyo leo saa 8 ndio walikuwa wanasubiria cheki imemachua ama la. Kwa hiyo kama haijamachua hakuna anayeathirika. Kinachotakiwa ni mchezaji atarudi kutumikia klabu yake ya awali ya KMC. Hiyo sheria ndio iko namna hiyo. Lakini kuhusiana na swala la Awesu Awesu kwa majumuisho, mpaka sasa hivi tulikofikia 99% Awesu Awesu ni mchezaji wa Simba halali, kwa sababu wao na KMC wameshamalizana.
Ingawa hatuna uhakika kwa sababu bado hatujaona taarifa rasmi kutoka kwenye kurasa ama kutoka kwa semaji.
Sasa kama dili likikwama ni matatizo ya Simba, sio tena ya KMC, kwa sababu wameshakubaliana na KMC akasema sisi bwana kawekeni mpunga, na mpunga ulikuwa usome leo saa 8. Kwa hiyo kama mpunga hujasoma, dirisha likafungwa, mchezaji atarudi KMC kuitumikia klabu yake kama awali, hata kama moyo na roho yake haiko pale, lakini sheria ndio inavyomtaka.
Sawa. Kama awali. Hakikisha una subscribe, una like, una share, lakini unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu kila zinapojiri.